Dada wanamwita Chaupepo, kitajide mwana mleta mpaka geto, amepagawa kumdhani ya uwezi ni kuwadi mbobezi, unaweza dhani umeopoa, kumbe demu siopoa.
Bibi mkubwa wewe uelewi. Yaani kiendelea kudelay hapa mizozo mtaani kimenuka.
Moyo konde bindashi, si unanielewa? Piga moyo konde nisikilize mimi si mtoto wa kiume. Hapa mimi nyumbani.
Twende chini. Twende. Shuka chini. Shuka.
Wakuu, nimetoka huko mtaani, kuna taharuki kubwa sana kutokana na mauaji aliyofanya Jiti, na mpaka sasa inasemekana amekimbia, na tumefanya kosa kubwa sana kumwachia mhalifu.
Jiti hajakimbia. Jiti hawezi kutoka katika himaya yangu. Kila kona wauni wote unawajua wewe, wako watu wanafanya kazi ya kumwangalia Jiti anapita wapi na anaenda wapi. Na hivi ninavyoongea, Jiti hajatoka katika himaya hii, bado yupo huko. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, nafikiri tuweke tu mipangilio yetu vizuri, lakini imani yangu inaniambia kwamba Jiti bado yupo.
Mimi naona hakuna kitu cha kupoteza kwa sababu serikali haikimbiwi. Lakini kila wasaa na muda wote ule tuweze kufika kwao kama wageni. Na kama sio Jiti, basi mama yake anahusika.
Sawa daktari. Hiyo njia aliyosema Bwana Sancho naona iko sahihi. Mimi nachoona tuitumie njia hii hii. Kama tukimkosa Bwana Jiti, tumchukue mama yake. Na hiyo operation tena ianze leo hii, kwa sababu mtuhumiwa anahitajika akamatwe haraka iwezekanavyo.
Na kuna vijana wengine wahuni, nafikiri wako kama watatu wanne. Baadhi ya matukio ya nyuma yaliyopita niliweza kukumbana nao, lakini nafikiri Afande Mihangaiko naye pia ameshakutana nao mara kadhaa. Ni miongoni pia na wahalifu. Hivyo basi katika operesheni yetu, kijana wowote kati ya wale wakionekana, hakikisha unamtia mikononi mwako. Tuendelee kugawana majukumu. Direction.
Hapa nimehangaika. Fanya kitu kimoja. Nenda kwa haraka iwezekanavyo. Tukafanya operation. Alafu tuingie mtaani. Tukafanya operation mtaa by mtaa ili mradi tuwakamate wahalifu haraka iwezekanavyo.
Sawa afande.
Kuna huyu dada wanamwita Chaupepo, kitajide mwana mleta mpaka geto, amepagawa.
Shoga yangu huyo. Mama wa kitamshi huyo. Shoga yangu umependeza mamangu, si una mtoko, si unaenda wapi?
Pendeza wapi shoga? Majanga makubwa.
Majanga?
Hapa ulikuja askari nakwambia tena.
Hey, kumekucha kumekucha. Hawa maskari wanakuja kufuata nini tena?
Sasa kakako.
Makubwa. Mimi kaka mama nilikuwa namwambia kila siku, kaka punguza mitikasi ya dunia. Tatizo mwanao asikii, shoga yangu, mwanao asikii.
Sasa tufanyeje ndugu yangu? Inabidi tu tumuone huruma. Hapa huu mguu wangu wa kutumia
Uko kwa umeme unaenda kufanya nini?
Kwa kaka zangu sasa nafikiri sio nilifanyaje peke yake?
Yaani uko kupendeza kote kubali unahangaika na mtu.
Eh.
Yaani wewe bwana, mimi hata mimi sikuelewagi. Unahangaika na mtu kila siku, mimi napigizana naye kelele. Kuwa hivi kuwa hivi aelewe.
Sasa ndugu yangu, ngoja kwanza nikuulize.
Mtoto mwenyewe.
Hivi mundani tunakula kwa ajili ya nani?
Hebu shika kwanza. Mama shika vidusko. Mwanao nimetoka kazini. Ishi navyo hivyo. Habari ya kaka mwenzangu mimi hata sitaki kuisikia. Maana mwanao nimeongea mimi mpaka nimechoka nikamkinahi. Kwa heri shoga yangu leo umependeza, baadaye naenda ndani.
Una hata huruma na ndugu yako.
Oh, ah, ah. Mtani kwetu mambo yamebadilika, sio kama zamani.
Kila kukicha mambo yanabadilika, yani kama utani. Kuna mashangazi yao wanataka vidai, ukitunisha kifua wanamwaga dola. Masela wataki kazi wanacheza kama, siombe ukutane nao wakupige kabali. Kama utani unaweza kuimisi kesho, kama utani unayapitia mateso. Huku kwetu hakuna mkubwa mtoto, wote sawa. Kuna huyu dada wanamwita Chaupepo, kitajide mwana mleta mpaka geto, amepagawa. Cha upepo kumdhani ya uwezi ni kuwa
Taarifa.
Anaonekana hajatoka nje ya mji. Nimezunguka kila sehemu, kila kona ya mtaa, sijaweza kuiona sura yake. Akili yangu inanituma atakuwa yupo kwao. Turudi nyumbani.
Oh, ah, mtani kwetu mambo yamebadilika, sio kama zamani. Kila kukicha mambo yanabadilika, yani kama utani. Kuna mashangazi yao wanataka vidai, ukitunisha kifua wanamwaga dola. Masela wataki kazi wanacheza kama, siombe ukutane nao wakupige kabali. Kama utani unaweza kuimisi kesho, kama utani unayapitia mateso. Huku kwetu hakuna mkubwa mtoto, wote sawa.
Nisikilize bi mkubwa, nisikilize. Mbona hapa mtaani hapa? Hapa mtaani kimenuka. Hapa mtaani kimenuka. Sasa kama kimenuka mimi siwezi kuendelea kudelay hapa.
Unaenda wapi? Unapita njia gani? Huko nje polisi pote wamejaa.
Bi mkubwa. Kikubwa ambacho nakuomba, piga dua. Si umenielewa?
Hapana mwanangu, baki.
Piga dua. Piga dua. Maisha popote, mimi mtoto wa kiume.
Usiende mwanangu.
Bi mkubwa, hebu kuwa nafsi. Si umenielewa? Hapa mtaani mimi siwezi kudelay hapa.
Naomba ubaki mwanangu. Babako ameondoka na wewe pia unaondoka. Kweli?
Piga moyo konde bidashi, si unanielewa? Piga moyo konde nisikilize, mimi si mtoto wa kiume. Hapa mimi nyumbani.
Aro, aro, twende chini, twende chini, twende chini.
Umiza sasa.
Bi mkubwa, si nilikwambia nisiendelee kudelay hapa, si unaona?
Ah! Mwanangu hata wewe. Ndio kwa maana nafsi ilikuwa inanisita sana, kumbe nyungu mwanangu. Sema nini? Baridi.
Serikali kazi yake ni kulinda raia wema na mali zao. Serikali haiko tayari kuona mhalifu anaendelea kubaki uraiani. Nashukuru nimeitimiza kazi yangu. Mama, mtanisamehe sana katika hii familia. Afande Mengaiko, kuwa makini.
Ndio afande. Sawa afande.
Afande Ramek. Ah, kwa hiyo tayari ushawatia nguvuni, sio? Basi sawa. Hatuna muda mrefu tunafika hapa. Kuwa makini. Afande.
Aya, aro.
Naam.
Tayari kashawakamata. Kwa hiyo tunalazimika kupitia kuwachukua na wale.
Afande Mengaiko.
Yes.
Mnyanyue.
Aro, simama. Shakusumbua sana.
Simpige basi jamani.
Sema nini bi mkubwa? Maisha popote bi mkubwa, usiwaze wala nini.
Sawa, tunakuja hapo sasa hivi kama ushachukua.
Kulikoni?
Yaani hii simu umeshika, nilikuwa nakupigia simu wewe mwanangu.
Kwa bahati mbaya kisimu changu kimezima, si unajua tena mimi naishi na kimeo. Mbona kinyonge kwanza kulikoni?
Kaka yako amekamatwa na polisi.
Kaka Jiti kakamatwa na polisi? Mungu wangu. Yaani mimi nilishakwambia mama, mtoto wako asikii. Yaani ule mtoto jamani masikio hivi muda wote. Sasa imekuweje jamani?
Hata sijui yani hapa.
Ah.
Wamekuja hapa. Mara ya kwanza alikuwa anataka kuondoka, sio ameondoka wapi. Nikamwambia mwanangu usiondoke, kuna kesi sijui ya wizi.
Eh?
Sijui kumetokea, mimi sijui. Mwanangu usiondoke, akang'ang'aniza akaondoka. Dakika mbili akarudi tena. Alivyorudi tupo hapa katika harakati za kumzuia mwanangu usiondoke. Utaondoka utaniacha na nini mwanangu, naomba baki hapa. Muda huo huo maaskari wakaja wakamkamata.
Mama bwana, kesi ya kuwa mimi naona ni kubwa kaka, hapana hawezi kufanya kitu kama hicho.
Yaani mbaya saa hizi na kilicho yani kimenistua mpaka hapa nimebaki na mshangao. Aliyekuja kumkamata unajua ni nani? Huyo sijui ndo mchumba wako, sijui ndo shemeji, sijui ndo nani aliyekuja hapo unaniambia huyu ndo mkwe wangu huyu. Ndo aliyekuja kumkamata. Tena yule ndo askari mkubwa kabisa huyo, sijui nani kipande sijui.
Ah.
Kumkamata.
Hapa ndo unapokujaga kwa bananga mambo. Yaani tumeanza vizuri tunakuja kumaliza vibaya. Ndio maana mimi nikakwambia mama Chaupepo, mimi sipendi masiala na wewe. Unapoongelea swala la kaka Jiti kakamatwa, afu unaanza kuja kuniambia eti askari alikuja kumkamata ni Kipande. Inawezekana vipi?
Wamefika hapa wenzie wote walikuwa wanampigia saluti.
Eh.
Yaani yule ni askari mkubwa kabisa.
We mama unajua saluti ilivyo wewe?
Yaani hapa nawaza kama amekuja mkuu wao, sijui ndo mkuu wao amekuja kumkamata mwanangu, anatoka kweli polisi huko alipo.
Nakuja. Hebu subiri kwanza nikamtafute, nakuja.
Sana unaenda.